TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala wa tamassaku bikitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam. Asifike Allah tabaraka wa taala. Ukamilifu ni wake Allah tabaraka wa taala, Bwana wa ulimwengu, na mwisho uliokuwa mwema ni kwa wale watakayemcha Allah na wakamwokopa, na wala hakuna uadui kati ya mwanadamu na Mola wake isipokuwa kwa yule ambaye aliyedhulumu nafsi yake mwenyewe. Nasema kwa ulimi wangu na kubali ndani ya moyo, Allah ni mmoja wa pekee ambaye hana mshirika, ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafanani na chochote kinachopatikana mbinguni wala ardhini. Na Muhammadun ibnu Abdillah ni mja wa Allah na ni mtume wake. Pia naziomba ziada na rehma na amani ziwaendee masahaba watukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na watu wema wote ambao watakaojaribu kufata nyayo ya mtume na maswahaba mpaka siku ya mwisho. Na muomba Mwenyezi Mungu atuweke miongoni mwao. Ibadallah, enyi waja wa Allah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Jambo la kwanza kabisa nausia nafsi yangu, pia na wausieni sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha. Tumwamini Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumwamini, na tumkubali Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumkubali, na tushikamane ukweli wa kushikamana na mafundisho ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kwa kufuata maelekezo na mafunzo ya kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Khutbatuna liyawm ya ibadallah, anwani ya khutba yetu ya leo, umuhimu wa leo. Umuhimu wa leo, leo katika maisha yako, leo katika ibada yako, leo katika umri wako, leo katika kazi zako, umuhimu wake. Ikhwatul iman, ndugu mpendwa Muislam, tunayechangia imani ya kumwamini Allah, ayyamul insanu thalatha, siku za mwanadamu ni siku tatu. Mwanadamu anamiliki siku tatu. Mwanadamu ana siku ya jana iliyempitia. Mwanadamu ana siku ya leo anayoishi ndani yake. Mwanadamu ana siku anayoitaraji ya kesho. Lakini siku muhimu, siku ya faida kwake, siku ya kutengeneza na siku ya kufaulu ni siku ya leo. Leo katika maisha ya mwanadamu, Ndiyo siku yenye thamani. Leo inaweza ikatengeneza jana, leo inaweza ikatoa ramani ya kesho, leo inaweza ikafuta mambo makubwa, leo inaweza ikatengeneza kesho. Leo yako itatokana na jinsi utakavyoiandaa. Leo yako inatokana na uamuzi utakayouchukua. Leo inaweza ikakuingiza peponi na leo inaweza ikakuingiza motoni. Leo inaweza ikakupeleka fasi nzuri na leo inaweza ikakupeleka fasi pabaya. Yote hayo ndugu yangu Muislamu, ni pindi utakapoielewa siku yako ya leo, ukaielewa umuhimu wake na faida zake. Ukiielewa utaelewa ya kufanya. Ukishindwa kuelewa leo, basi elewa kwamba umepoteza maisha yako. Ndugu Muislamu, Allah tabaraka wa taala ndani ya kitabu kitakatifu ambacho ni Qur'ani, kitabu kisiyokuwa na shaka, kitabu ambacho ni mwongozo kwa kila yule anayetaka kuongoka, kitabu ambacho ni dhahabu kwa kila mwenye kutafuta dhahabu, kitabu ambacho kila aliyoshikamana nacho alifaulu hapa duniani na kila mazito aliyaruka, ambacho ni Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu hiki cha Qur'ani anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul janna humul faizun. Allah katika maneno yake matukufu haya anawafahamisha wenye akili, anawafahamisha wenye kuelewa, anawafahamisha wenye kuzingatia. Wafahamu nini? Waifahamu siku ya leo na umuhimu wake. Mwenyezi Mungu anasema, wala takunu kalladhina nasullaha, wala msiwi kama wale ambao waliyemsahau Allah katika siku yao ya leo, badala ya kuitumikia vizuri wakaitumikia vibaya, wakasahau kuwa Allah yupo na anawaona, wakasahau kuwa Allah amewawekea sheria, wakamsahau, wakayaruka yale ambayo aliyowaamrisha na wakayaendea yale ambayo aliyowakataza. Wakamsahau Allah kwa kutenda maovu, wakamsahau Allah kwa kuwacha mema. Msiwi kama watu hao. Faansahum anfusahum, walipomsahau Allah kunako siku yao, na Allah tabaraka wa taala akawasahaulisha kuyatenda mema ya kuokoa nafsi zao na kuwatoa katika mabaya na kuwatoa ndani ya moto, wakajikuta wanapendezeshewa maovu ya kuangamiza nafsi zao na kuwapeleka ndani ya moto. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walimsahau Allah kunako siku yao. Usiwi kama yule ambaye aliyebahatika akafika leo akasahau kwamba Allah yupo, akasahau kwamba kuna sheria, akasahau kwamba kuna makatazo, akasahau kwamba kuna amri, akasahau. Baada ya kusahau akayatenda yale ambaye aliyokatazwa, akayaacha yale ambaye aliyaamrishwa. Baada ya hapo akatengenezewa mazingira na Allah ya kumsahaulisha yale mema yote ya kumpeleka pazuri na kumpendezeshea yale mabaya yote ya kumpeleka pabaya. Sababu ya nini? Sababu ya yeye kuisahau siku ya leo. Ulaika humul fasiqun, na watu hao walioisahau siku yao ya leo, siku ya uokovu, siku ya kufikiria, siku ya kuchukua uamuzi, siku ya kutazama jana nilifanya nini na leo nawajibika kufanya nini, kesho nitakuwa wapi na leo nifanye nini ili nifikie kunako siku iliyokuwa nzuri. Leo siku ya uamuzi. Walipoisahau siku ya leo, na Allah kawasahaulisha ya kufanya, wakajikuta wanafanya yasiyofaa. Hao ndio watu waovu. Mwenyezi Mungu atukinge na watu hao. La yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, kamwe wale watu waliosahau siku yao ya leo, badala ya kutenda mema wakatenda maovu ya kuwapeleka motoni, na wakahukumiwa kwenda motoni baada ya kutenda maovu. Na wale walioitambua siku ya leo wakaitendea matendo mema ya kuwasababishia wao wanakwenda peponi, wakaandikiwa kwenda peponi, kamwe watu hawa hawawezi wakalingana wakawa sawa. Aliyeamua, aliyeelewa leo akaifanyia kazi zinazostahiki, akaielewa leo, ikawa ni siku yake ya kuomba msamaha, ikawa ni siku yake ya kutubu, ikawa ni siku yake ya kujutia yale aliyoyatenda, ikawa ni siku yake ya kujikurubisha kwa Allah, hawezi akawa sawa na yule ambaye aliyoshindwa kuielewa leo akaishi kama mtu asiyojitambua. Wanayetenda mambo ya kwenda peponi na wanayetenda mambo ya kwenda motoni, wanayetenda mambo ya kumfurahisha Allah na wanayetenda mambo ya kumkasirikisha Allah, kamwe hawawezi wakawa sawa. Ashabul janna, waliotambua umuhimu wa siku ya leo, siku ya leo wakaitendea matendo mema ya kumridhisha Allah, matendo mema ya kuwapeleka peponi, hawa ndio waliefuzu. Allah tuweke miongoni mwao. Ndugu yangu Muislamu, kufaulu kwa mwanadamu kutatokana na akili yake na kutambua kwake na kujua kwake na kuelewa leo niko wapi. Na kupotea kwa mwanadamu kutatokana na akili yake na kutambua kwake na kutokuelewa leo niko wapi. Leo ni siku muhimu katika maisha yako. Ukiipuuzia leo, umepuuza maisha yako. Ukiipuuzia leo, umepoteza asilimali ya uhai wako, kwa sababu leo ni siku muhimu kwa kuomba msamaha. Leo ni siku muhimu ya kufanya toba. Leo ni siku muhimu ya kurudisha vya watu uliovichukua. Leo ni siku muhimu ya kuomba msamaha uliyemkosea. Leo ni siku muhimu ya kuweka ahadi ya wewe na Mola wako ya kutoka katika machafu na kuendea kunako mazuri, kama utaitambua siku ya leo. Enyi waja wa Allah, alyaumu ya ibadallah, siku ya leo ambayo unayobahatika kuipata ni siku muhimu katika maisha yako, na ni siku ambayo leo ukiitambua na ukaielewa sawa na mwezi tuliokuwa nayo, ni siku muhimu ambayo ikipita kuipata tena ni majaaliwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ndugu yangu Muislamu, ni miongoni mwa siku ambazo Waliojaaliwa na Allah wako katika maandalizi, wako katika heka heka, wako katika shikapata ya kuandaa kuitembelea nyumba tukufu ya Allah, wako wanaandaa kwenda hija, wako wanaandaa kutekeleza ibada ya nguzo ya tano ya Uislamu leo, kwa sababu leo ndiyo siku ya maandalizi. Waliojaaliwa na Allah wakaitambua siku ya leo, wakawa na uwezo, fikra zao na muono wao na mawazo yao, wako wanafikiria na wako wanaandaa namna ya kwenda kutimiza nguzo ya tano ya Uislamu, nguzo ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitangaza bayana akasema, Muislamu yoyote ambaye atakayekuwa na uwezo wa kwenda kuhiji alafu asihiji, ajichagulie mwenyewe kufa Myahudi au kufa Mnaswara. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, waliotambua wito huyu wa Bwana Mtume, huyu ni wakati muhimu wa wao kujiandaa na kufanya harakati na kutafuta vinavyowezekana ili wende wakajiandae wakafanya ibada, wachague kufa hali ya kuwa ni Waislamu. Ama wale waliokosa uwezo wa kwenda hija leo wako wanajiandaa, leo wako wanatafuta fikra ya kuandaa ibada iliyokuwa muhimu, ibada ya kuchinja. Ibada ya kuchinja, ndugu yangu Muislamu, inaandaliwa leo, inafikiriwa leo, inatayarishwa leo. Mtu akiisahau leo, basi afahamu kwamba amekosa ibada iliyokuwa kubwa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa maneno mapana yaliyokuwa wazi, Mtume anasema yoyote miongoni mwenu atakayekuwa na uwezo wa kuchinja alafu akajisahaulisha akajifanya kama yeye hakumbuki, ibada hii ya kuchinja ikampita, basi huyu hata msala wetu akitaka sisogelee. Ibada ya kuchinja ni ibada muhimu, ni ibada kubwa, ni ibada ya Muislamu kujipiga kifuani, ni ibada ambayo inakwenda na siku, inakwenda na wakati, inakwenda na mwezi. Ukipoteza siku ya leo, ukipoteza leo, kuipata ibada hii itakuwa kazi ngumu. Waislamu waliokuwa na uwezo wa kwenda hija wajiandae kwa kwenda kufanya hija, na wale ambao uwezo wa kwenda hija hawana wajiandae kwa kutafuta vichinjwa, vichinjwa ambavyo vitakukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, vichinjwa ambavyo vitakupatia umuhuri wa taqwa. Allah tabaraka wa taala anasema, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allahu akbar. Mnasukumwa mchinje, tena kuchinja kwenyewe bila kutazama. Mnasukumwa mkatafute vichinjwa, mwage damu. Allah tabaraka wa taala hahitaji hizo nyama za vichinjwa vyenu, hahitaji damu ya vichinjwa vyenu, lakini anachokihitaji ni ule uchamungu unayewasababisha nyinyi hamtazami thamani ya kichinjwa, nyinyi mnatazama thamani ya yule aliyewaamrisheni mchinje. Ibada ya kuchinja ni ibada ya uchamungu, ni ibada ya mtu kujitoa Na kutangaza shahada yake na kutangaza Uislamu wake na kutangaza utiifu wake na kutangaza mila yake, mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hii siku ya leo, wale wasiokuwa na uwezo wa kuchinja wanajiandaa kwa kutakasa nafsi zao, wapokee zile siku takatifu kwa kufanya matendo mema na kufanya matendo mazuri yatakayowakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, kwa hivyo muda tuliokuwa nao umewagawa watu sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni watu waliokuwa na uwezo wa kwenda hija. Kama hawatakwenda hija na mauti yakiwakuta hawajaenda hija na uwezo wa kwenda hija walikuwa nao wamepewa na Allah, basi wajichagulie kufa Mayahudi au kufa Manaswara. Watambue kwamba wao kama watakufa hawajahiji, waelewe kwamba wamekufa nje ya mila za Kiislamu. Allah tunusuru. Kundi la pili ni la wale ambao uwezo wa kwenda hija hawana, lakini wana uwezo wa kuchinja. Hawa waliokuwa na uwezo wa kuchinja, kama hawatachinja, kama hawatatafuta vichinjwa vya kuchinja, hawa hata sala ya laidi wakitaka wasendi kusali, kwa sababu hawana maana. Ibada iliyokuwa kubwa ni ibada ya kuchinja. Wale wa mwisho wasiokuwa na chochote, na wao pia wajiandae katika zile siku 10 za Dhulhijja, wafanye ibada za hali ya juu na kumlilia Allah na kutenda matendo mema na kuyafanya yale ambayo yatakayowakurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, ibada kwa wale waliokuwa na uwezo waelewe hakuna la muhimu kwao kama wao kufanya maandalizi ya kwenda hija. Na wale ambao hawana uwezo wa kwenda hija lakini wana uwezo, waelewe kwamba uwezo wao uwapeleke katika harakati za kuchinja. Na wale wasiokuwa na chochote, basi ni wakati mzuri wa kujiandaa kupokea siku 10 za Dhulhijja kwa kufanya toba na kuyafanya mazuri na kusali usiku na kumlilia Allah, ili na wao pia wapate katika yale ambayo Allah aliyoyaandaa katika siku tukufu kama vile hizo. Tumwombe Mwenyezi Mungu msamaha, yeye ndiye mwingi wa kusamehe.